Naam, uhali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media na Ayoma TV ndani ya YouTube na Instagram. Nikiwa ndani ya jiji la Tanga. Yote kwa yote, kilichonileta ni kati ya kuhakikisha kwamba nakupatia burudani safi ya soka safi adhimu kabisa la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na yote kwa yote naenda kuangazia mchezo ambao unaenda kuwakutanisha Coastal Union wanapoenda kuwakaribisha Young Africans, na hapa nakutana na mashabiki tofauti tofauti ndani ya jiji na mkoa wa Tanga, na hapa nipo na mashabiki. Kwanza, habari yako ese?
Sama mzee.
Safi kabisa. Hapa tunakutana na shabiki wa mnyama na kama unavyoweza kufahamu mfuatiliaji wetu wa Ayoma TV na unayefuatilia taarifa ambazo zinazidi kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba tayari Clatous Chota Chama Triple C amerejea ndani ya Msimbazi, usajili ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu kwa siku za hivi karibuni, na hapa nakutana na shabiki wa mnyama. Kwanza nini haswa furaha yako ama unawezaje kuelezea baada ya kupokea taarifa ya usajili wa Clatous Chota Chama Triple C kurejea ndani ya Msimbazi?
Da laha sana mzee. Furaha yangu imi huyu Chama aziza maji ya shimo mwiye sana.
Pengine unaweza ukamsifia, mtu msikie Chama akisifiwa kwa Kisambaa.
Chama ni mtu mtana. Eijaliwe hata ya sana. Ijisoka ajite ya mwisho. Hekuna. Kwa Chama hekuna yani hata ya numshaziko.
Pengine Sakho unamfahamu Sakho? Sakho na Chama, unaonaje Simba? Tunaenda kuiona Simba ipi haswa baada ya kurejea Chama, ambapo watakuwa na Bernard Morrison pamoja na Peter Banda na Pape Ousmane Sakho ambaye amekuwa kwenye kiwango bora kwa siku za hivi karibuni.
Imekuwa aya hizo tuka Simba ambayo ni ya kudumu. Haifa hei.
Pengine Simba unaweza ukaifananisha na klabu gani Ulaya?
Barcelona.
Kabisa. Nini ambacho kinakuaminisha kwamba Simba inaweza ikafanana na Barcelona? Ni ujio wa Chama au nini haswa?
Hamna. Simba yate iya. Tituke na umoja, watu washirikiane, tuupendo. Wachezaji na makocha wawe.
Na ni wachezaji gani ama mchezaji gani ambaye anakuvutia na kukosha haswa haswa ndani ya kikosi cha mnyama?
Morrison.
Morrison, na nini cha kumueleza Morrison hivi sasa?
Ajitahidi, eke uzana, eke uwana, yani atoe ngozi safi. Morrison na Sakho washezike mpia weke wana. Yani weke msheziko mwingi. Watoe ngozi yani.
Tazama kamera ukiwaeleza.
Haina mbui. Au sio bwana? Morrison yake utoto acheze ngozi. Chamani akaibie sana. Mwenu Tanzania yetu ende kutidumisha Simba. Tive muye.
Maana shukrani.
Hakuna mbui baba. Saha yangu imi huyu Chama aziza maji ya shimo muye sana.
Pengine unaweza ukamsifia, mtu msikie Chama akisifiwa kwa Kisambaa.
Chama ni mtu mtana. Eijaliwe hata ya sana. Ijisoka ajite ya mwisho. Hekuna. Kwa Chama hekuna yani hata ya numshaziko.
Pengine Sakho unamfahamu Sakho? Sakho na Chama, unaonaje Simba? Tunaenda kuiona Simba ipi haswa baada ya kurejea Chama, ambapo watakuwa na Bernard Morrison pamoja na Peter Banda na Pape Ousmane Sakho ambaye amekuwa kwenye kiwango bora kwa siku za hivi karibuni.
Imekuwa aya hizo tuka Simba ambayo ni ya kudumu. Haifa hei.
Pengine Simba unaweza ukaifananisha na klabu gani Ulaya?
Barcelona.
Kabisa. Nini ambacho kinakuaminisha kwamba Simba inaweza ikafanana na Barcelona? Ni ujio wa Chama au nini haswa?
Hamna. Simba yate iya. Tituke na umoja, watu washirikiane, tuupendo. Wachezaji na makocha wawe.
Na ni wachezaji gani ama mchezaji gani ambaye anakuvutia na kukosha haswa haswa ndani ya kikosi cha mnyama?
Morrison.
Morrison, na nini cha kumueleza Morrison hivi sasa?
Ajitahidi, eke uzana, eke uwana, yani atoe ngozi safi. Morrison na Sakho washezike mpia weke wana. Yani weke msheziko mwingi. Watoe ngozi yani.
Tazama kamera ukiwaeleza.
Haina mbui. Au sio bwana? Morrison yake utoto acheze ngozi. Chamani akaibie sana. Mwenu Tanzania yetu ende kutidumisha Simba. Tive muye.
Maana shukrani.
Hakuna mbui baba.